Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Esma Platnumz kuelekea mfungo wa mwezi Ramadhani. Esma bana ameamua kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa kaka zake, mama yake, marafiki ambao huenda anaweza kawa amewakosea, kina Diamond Platnumz, kina Idi Santos, kina Romy Jons na marafiki zake na Juma Lokole, mama yake Mama Dangote. Ameandika ujumbe mrefu sana Esma hapa akiomba msamaha, kama kweli kuna kitu ambacho labda niliwakwaza, basi naombeni muweze kunisamehe, kwa sababu anaamini kwamba kabla unakuja kufika mwezi Ramadhani alafu akafunga, alafu kuna watu ambao walikuwa amewakwaza, kuna watu ambao amewakela, amewaumiza, kwa maana yake ile funga yake haiwezi kupokelewa kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo ameamua kuomba msamaha na amemwambia Mama Dangote amsamehe kama kuna kitu alimkwaza, lakini pia amemwambia Romy Jons, Diamond na wengine wote kama kuna mtu ambaye alimkwaza basi amsamehe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, dada yetu huyu kipenzi kwelikweli, star mwenye range yake mjini, ameweza kuposti hiyo picha akiwa ndani ya gari na kaja kusema kwamba binadamu huenda tunakosea kwa makusudi au kwa bahati mbaya, au hata shetani akaja kwako kwa majaribu na akashinda kwa nguvu zake. Katika kuelekea mwezi huu mtukufu, kuna wengi niliowakwaza, mama yangu, ndugu zangu wa karibu, kaka zangu, mkiwa ninyi mna vinyongo, hata funga yangu haitokubaliwa na Allah. Na waahidi nitakuwa dada bora kwenu, nombeni mnisamehe. I'm sorry Mama Dangote, I'm sorry Romy Jons, I'm sorry Diamond Platnumz, I'm sorry Idi Santos, I'm sorry Ricardo Momo, nombeni mnisamehe. Asa kwamba thank you, thank you love. Wewe ni wii bora na mwenye ushawishi na una maneno ya busara na una hofu ya Mungu. Akamtagi pale mwanadada Zuchu, manake wewe ni wifi bora. Jamani, nombeni muweze kuelewa hicho alichokiandika. Amemtagi Zuchu, yamemuita kwamba asante sana Zuchu, wewe ni mpenzi bora, wewe ni wifi bora kwetu, una ushawishi na una maneno ya busara na una hofu ya Mungu. Akamtagi pale Zuchu. Kwa hiyo hao ndio watu ambao Esma amewakumbuka na ameona kabla hajaenda kwenye mfungo wa mwezi Ramadhani basi aweze kuwaomba msamaha, aweze kumsamehe. Lakini akampongeza Zuchu kwa kuwa wifi bora, mwenye maneno ya busara na mwenye hofu ya Mungu. Ricardo Momo akasema kwamba tugange yajayo tu dada yangu nakupenda. Esma akamwambia kwamba inshallah. Juma Lokole akasema kwamba tumekusamehe, usirudi tena, usirudie tena mpumbafu wewe. Wewe akasema kwamba wewe hujatajwa Juma Lokole, acha kihelehele. Wewe haupo kwenye listi ya watu ambao wametajwa na Esma. Esma akamwambia kwamba yani wewe comment yako italeta gundu. Wanasema kwamba Queen Darleen hujamweka, lakini wanasema kwamba hujawatagi Queen Darleen, Juma Lokole pia. Wanasema kwamba Shobo Juma, mbona hawajakutaja wewe, sio familia ndio maana hajakutaja. Wanasema Juma Lokole, ila Juma kwenye listi hapo haonekani mzee, shida ni nini? Wanasema mbea yupo kazini, chezea Juma wewe, ujibu bila kuulizwa. Wanasema umeandika vizuri, ila hapo kwenye wii bora unahitaji kutubu tena. Kashasema yupo single na kaka yako kamkana, msimfariji mtoto wa watu huyo, kashasema yuko single na kaka yenu hamtaki. Idi Santos akaja kumwambia kwamba nakupenda sana dadangu. Esma akasema kwamba umenisamee, lakini sawa unanipenda, je umenisamee? Idi Santos akasema kwamba kiroho unajua namna navyokupendaga dadangu, nakupenda na nimekusamee kiroho, kiroho safi. Akasema kwamba tumekusamee dada yangu Esma. Akasema kwamba Esma, tatizo kusamehewa Ramadhani kisha unarudia tena makosa yako, ndio shida inapoanzia hapo. Wasema Tanasha all the way vibe, Tanasha all the way vibes. Wasema kwamba shida ni nini kwani jamani? Wasema kwamba tumesha kusamehe, wewe endelea tu na maisha yako. Wanasema umechanganyikiwa au jamani, naona hapa anatukana na matusi. Wanasema kwamba hapo kwa wii tu mimi huku moyo wangu burudani kabisa. Nampenda Zuchu nyie na Diamond wakioana kwangu inakuwa ni burudani sana. Nampenda Zuchu nyie, Diamond naomba uhakikishe unamuoa huyo binti usimchezee.
Sasa mimi nimepiga mpaka vigelegele, harusi tunayo, hata Simba azalishe dunia nzima, lakini sisi Zuchu akiolewa kwetu ni furaha tele. Unasema kwamba yani tupo mpaka pumzi zetu za mwisho. Diamond ni simba dume na Zuchu ni simba jike, no matter what watasema nini. Unasema kwamba maskini Zuchu anafarijiwa na Yuda, safi sana ise, hakuna namna, inabidi tu afurahie mwenyewe, ila hali ni mbaya kwelikweli kwa upande wake, maana hali ni mbaya kweli. Unasema kwa ndugu yangu, acha dunia tu, ina mambo mengi kwelikweli. Unasema kwa hiyo wewe unajua familia ya Esma kuliko anavyojua yeye mwenyewe Esma, ama uko na namba ya Simba alikwambia amemwacha Zuchu, basi ambia Simba atupostie mwanamke ako naye kama hayupo kwenye mahusiano na Zuchu kama unavyoongea wewe. Wasema hamna kufarijiwa, Zuchu ni Muislamu na Nasibu pia, kwa hiyo wameamua kutengana kwa ajili ya mwezi Ramadhani tu. Haitakuwa vyema ikiwa wanafunga na kuishi kama mume na mke wakati hawajaoana. Wasi kwamba sasa si ndo wakati mzuri wa kufunga ndoa sasa mwezi Ramadhani. Wasi kwamba ukisema hivyo utakuwa umetafasiri sana. Huo nao ni udhaifu tu jamani, ila Esma mimi nampenda sana kwa kweli, yuko vizuri. Wasema wewe ulikuwepo wakati mtu kashapigwa tukio mwenzio full kujivinjari na Tanasha Donna Oketch. Wasema kwamba Tanasha yupo kwa Diamond, lakini sio kwamba eti wamerudiana, sio kwamba wamerudiana na mwanadada Tanasha Donna, sio kwamba amerudiana na Diamond Platnumz. Diamond yupo bize kulea mtoto na sio kwamba eti wamerudiana kama wengi mnavyofikiria. Akili zenu ni finyu zinawatuma wamerudiana watu wakati hata dalili za kurudiana hazipo tu. Wanasema kwamba hata Zari Tanasha waliambiwa ni bora, ogopa sana Mungu na teknolojia. Hata kina Zari na Tanasha Donna Oketch mlikuwa mnawasifia kwamba ni wanawake bora, lakini leo hii Zari na Tanasha Donna hawapo na Diamond tena, wameshaachwa. Wanasema kwamba tunakupenda Esma Mablog kwa range pia na hujatukosea. Tunakupenda sana wewe kipenzi chetu, tunakupenda sana sana sana. Jamani, hizo ni comments. Wanasema kwamba Esma Yuda msaliti mkubwa, naomba unipigie picha na mimi hiyo range basi. Naomba unipigie picha hiyo range, labda nitapata siku moja baraka ya kumiliki gari kama hilo la kwako. Nakupenda sana Esma wangu na huna baya, hauna baya sana bwana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa zaidi.